Ni mara yako ngapi kufika hapa? Ni mara yako ya pili kufika. Umewahi kuongea na mimi?
Hapana.
Lakini naona una matatizo manane, lakini naomba leo nikutajie matatizo manne ambayo ni very private, ambayo ndani yako hakuna mtu mwingine wa kumhadithia. Kwanza, unalia, ulishindwa kuendelea na shule.
Ndio.
Kwa nini uliacha shule?
Ada.
Ada. Pili, una mwanaume ambaye anakuliza, unaona kama hakutendei yake, anakuumiza. Kuna vitu ambavyo unaona haviendi sawa. Umekuja naye?
Hapana.
Kuja, yuko wapi huyo mwanaume?
Yupo kwao.
Yupo kwao, anakuumiza. Tatu, ninaona alama ya operation kwenye tumbo lako. Wanataka kufanyia operation. Walikwambia operation ya nini? Una taarifa hiyo au hujui? Hujui. Ngoja mimi nikwambie operation yako. Operation ni kitu kama ya fibroid, kama ya uvimbe. Na ndio maana katika vitu ambavyo nachotaka kukwambia ili uthibitishe kwamba iko shida ndani ya tumbo lako, angalia siku zako zimebadilika. Ulikuwa unapata siku mpaka 5, sasa hivi imefika mahali unapata siku 3. Tuko sawa?
Ndio.
Ile hali sio ya kawaida, kwa sababu damu nyingine nyingi inabaki tumboni, imejenga kama uvimbe. Na ndio maana kuna muda unahisi upande mmoja kama panauma. Teddy nani yako?
Rafiki yangu.
Teddy rafiki yako. Teddy yuko wapi?
Dodoma.
Mara mwisho kuonana na Teddy lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana uliendaga kwa Dodoma. Teddy alikuwa anaishi na mama yake. Mama yake ana vitu ambavyo wewe vimekuumiza. Nyota yako ilienda kwa kina Teddy. Mwenzako anaendelea, wewe kuendelea. Lakini mafanikio ya kwako walichukua wao. Kwa hiyo omba na Mungu atafanya jambo. Lakini haina shida. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Maguruwe, katikati ya maguruwe na natandika hapa anaishi nani?
Dadangu.
Anaishi dada yako. Mara mwisho kwenda lini?
Mwaka jana na mwishoni mwa mwaka.
Wakati unafika pale ulimkuta paka na rangi gani?
Wa brown.
Hakuwa paka, alikuwa ni mtu amevaa umbile la paka, na ulivyoondoka alichota nyayo zako. Na ndio maana ulikuwa una mawazo ya kufanya biashara lakini amekufa. Lakini tangu mwanzo ulikuwa na roho ya biashara. Piga paka yule, arudishe roho yako ya biashara, ndo anayo. Ukipiga utafanikiwa, biashara unataka kuifanya utaifanya. Lakini usifanye biashara hiyo kabla hujaomba, kwa sababu hata biashara ambayo ulikuwa unataka kuifanya ya kuchukua vitu sijui ukauze, utaingia kwenye hasara, utaingia kwenye madeni, utaenda polisi. Omba kwanza uanze biashara. Mungu akubariki sana.